Sasa nani amesababisha ufanisi mbovu wa bandari miaka yote hiyo toka uhuru wa taifa letu? Ni serikali ya CCM. Kwa hiyo kama ingekuwa kuna kitu kwamba tunasema tubinafsishe cha haraka sana, kama CCM wameshindwa kuongoza, CCM wangeanza mchakato wa kubinafsisha chama chao na kuuza chama chao na kuondoa chama chao. Sasa kunapokuwa na tatizo la namna hii la uongozi mbovu, mfumo mbovu wa utawala, tiba yake haiwezi kuingia, naomba hiyo intergovernmental agreement, tiba yake haiwezi kuwa kuingia mkataba mbovu kama huu, sababu mkataba mbovu kama huu utaleta matatizo zaidi, kwa maana ya kwamba utasambaza ukubwa wa tatizo katika nchi na utafanya ukubwa wa tatizo kuwa endelevu kwa mkataba usiokuwa na ukomo. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, pamoja na kuwa ni kweli sisi Chadema ni waumini wa sekta binafsi, ni waumini wa kuweka mstari wa mbele uchumi wenye kushirikisha sekta binafsi, lakini sekta binafsi lazima ijali maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi. Tukiupitia huu mkataba tunaona kuna matatizo kuhusiana na maslahi ya nchi.